Hapana. Hivi chifu ana maana gani? Atawezaje kuwa na mtoto nje ya kijiji hiki? Hapana, tena mjini. Hiyo ni laana anatuletea kwenye hiki kijiji. Anajua vizuri kijiji hiki akinanga wanawake juu ya tabia zao. Tuliwafukuza wanawake kwenye hiki kijiji kwa tabia zao. Hivi chifu anataka kuleta mtoto wa nini? Ama nimepewa habari za uongo? Itakuwa chifu ni msaliti. Hapana, hapana. Chifu atawezaje kuwa na mtoto nje ya hiki kijiji? Chifu ni msaliti kuanzia leo.
Habari iwe juu yako.
Sina cha amani, kitoto kidogo nani iwe juu yako. Unaambia nani amani iwe juu yako? Sasa sina amani. Kwa hiki kijiji hakuna amani. Kitoto kidogo kanyonye mama yako. Amanyanyoko. Nyenye nyenye. Kutana na majaribu kitoto kinaniambia amani juu. Chifu. Chifu. Hivi unakataa kuniitika? Chifu. Chifu. Fungua hapa. Msaliti. Ah, mtabibu. Amani iwe juu yako mtabibu. Kwa leo sina amani. Sina amani kabisa. Msaliti wa kijiji chake. Sababu ya tamaa za mwili. Sina amani kabisa. Sina amani. Una maana gani mtabibu? Sikuelewi. Unawezaje kusema unielewi, eh? Unielewi, eh? Ndio kwa maana yake, si ndio? Unawezaje pata ruhusa ama ulitoa wapi ruhusa ya kutoka nje ya kijiji hiki na kwenda mjini kutembea na wanawake ili ukatuletee laana, eh? Sana sana mimi mtabibu. Si ungenijulisha? Mtabibu, utajua vipi mimi nimezeeka? Na hivyo basi ili nibidi nikatafute mrithi wa kurithi mali yangu, sana sana uongozi na mali yangu. Ulitembea na wanawake ili upate mtoto wa kurithi uongozi, eh? Ulisikia wapi uongozi ukirithishwa? Tena kwa hiki kijiji. Kwa taarifa yako mtabibu, huyo mtoto ako kwenye hiki kijiji na hamtafanya kitu chochote kama wana kijiji. Chifu msaliti wewe, eh? Mtoto wa nyoko, nje uongozi. Uongozi ukarithishwa lini? Eh? Utauponza we chifu, utauponza kabisa. Utauponza nyoko. Tuvuane maganda sasa mtabibu, umenifika kwako. Hivi chifu ananijua mimi, eh? Chifu ananijua. Ni sawa, ni sawa. Chifu, tuvuane maganda. Tuvuane maganda. Eh? Unanijua mimi? Tuvuane maganda. Eh? Tuvuane maganda chifu. Tuvuane maganda. Heshima kwenu wakuu. Heshima kwenu wakuu. Heshima kwenu wakuu. Wakuu, nimekuja kwenu. Wakuu mnaoishi kwa umuti, nahitaji msaada wenu. Nimekufika kwenu sasa hivi sababu nahitaji usaidizi. Chifu ametusaliti sisi kama wanakijiji wake. Hivyo basi nahitaji ndawa ya kupambana na yeye kwa sababu chifu ametusaliti. Wakuu nisaidieni, niko chini yenu. Wakuu nisaidieni.
Baba, nimerudi.
Kijana yangu, karibu sana nyumbani. Lakini kwa sasa nataka kukuambia tu siri moja. Kwa hiki kijiji hakuna amani kabisa. Kwa hivyo unatakiwa kukaa ndani mpaka nitakapokuamuru vingine.
Baba, kwani kuna nini?
Kwa sasa sina muda wa kukuelezea. Nahitaji kupambana na mtabibu. Hivyo basi unahitajika kukaa ndani.
Sawa baba.
Asanteni sana wakuu kwa ndawa mlionipa. Hii Nitapambana na chifu, na kama nilipewa habari za uongo, huyo kijana alinipa hizo habari. Mtabibu, nina taarifa leo, taarifa za leo sitakufika kokoo na kuambia chifu. Chifu ana mtoto kwa mjini, alitembea na wanawake kwa mjini akazaa mtoto wa kiume, na sasa amemleta hiyo kijana, na nimemaliza taarifa zangu mtabibu. Hivi chifu anaelekea wapi na atanipita vipi bila hata kunisalimu? Chifu wewe, nitapambana na wewe. Huyo ni mtabibu, kwani ametoka kufanya nini kwa mizimu? Wewe vipi? Ah, mtabibu, nilikuwa nachungulia nijua anachokifanya chifu, nije nikupe taarifa. Hivyo basi, hizi taarifa kuhusu chifu siwe kati yangu na wewe, mtu mwingine asijue. Mtabibu, nadhani unanifahamu vizuri. Mi sinanga tabia za ombea ombea. Haya basi, nakuaminia, hizi taarifa sisifikie mtu yeyote yule. Mizimu, nahitaji msaada wenu kwa sasa. Nyinyi mama yangu, yaani mtabibu na huyo ombea wake wanaamua kunichungulia mimi nikiwa kwenye mizimu. Oja sasa. Amani iwe juu yenu, amani iwe juu yenu tena. Amani iwe kwako chifu. Amani iwe pia kwako chifu. Hivi mnajua sababu gani nikawaita hapa? Hapana chief, sidhani kama we unajua mbona ametuita. We unajua? Eh, hapana. Sababu hamjui, nataka kutoa hizi taarifa na mnisikize na mnisikize kwa makini. Atakayepatikana kwa hiki kijiji ana tabia ya umbea na usaliti, nitatoa hukumu na hukumu itakuwa ya kifo, na hicho kifo kitakuwa kwa njia ya kunyongwa. Tukianza naye chifu, chifu msaliti wewe, unatoa wapi nguvu ya kuhukumu watu kifo eh? Ni wewe unapaswa kuanza hiyo hukumu. Unalipata wapi nguvu ya kuhukumu watu eh? Unapaswa kuanza hiyo hukumu wewe, sababu umekisaliti kijiji chako. Mtabibu, si kwa maana hiyo, ni wewe uelewi ninavyofanya. Nishakuelewa chifu, sisi wote ni binadamu. Hivyo basi, huu ushazeeka na unahitaji mrithi wa kurithi mali zako, sana sana uongozi. Ni kweli mtabibu, naona sasa unanielewa, na kwa sababu ya kunielewa, nahitaji tuende tukae kwangu, tunywe angalau divai ama maji, tuongozane tuongozane, tuelewane zaidi kwa sababu ya msamaha. Hapana chifu, tuongozane kwangu. Haina shinda mtabibu, tunaweza ongozana kwako. Karibu sana chifu, tushafika hapa ndio kwangu. Asante sana mtabibu, nashukuru sana. Dakika moja chifu, nilete divai. Huyu chifu atanitambua leo.
Chifu. Ah, tabibu, usharudi tayari? Ai, napenda ndivei kweli. Tabibu, tabibu. Chifu, nini shinda? Basi, mipango yangu imekamilika. Chifu ameaga dunia. Basi, hivyo basi, uongozi uko kwangu. Kijana yangu, mtabibu mimi aliniua na nikaenda mbinguni. Hivyo basi, nimerudi sababu yako. Nataka nikukabidhi hii kofia ya uongozi kama chifu, ukiwa bado kijana mdogo. Hivyo basi, ukikuwa mkubwa, ukiwa na hiyo kofia, bado una mamlaka ya kuwa chifu. Kijana wangu, wajibika kwenye kazi ya uongozi kama chifu.
Baba, baba, baba!
Ah, raha mstarehe sasa. Kijiji kina amani. Chifu msaliti nilipigana na yeye, nimemuua sasa. Uongozi upo kwangu, sababu kijana yake bado mdogo. Hivyo basi uongozi uko kwangu. Wewe chifu, mama yangu, samahani chifu. Wewe ukanimaliza mimi ili upate uongozi, leo na mimi nakumaliza. Mama, mama.